Hapa kazi tu, hapa kazi tu.
Hayawi hayawi na sasa yale yanaelekea kuwa. Kesho siku ya Ijumaa Julai 26, 2019, macho na masikio ya Watanzania wote yataelekezwa mkoani Pwani, mahali kunapojengwa mradi mkubwa wa kufua umeme wa maji ya mto Rufiji. Mgeni rasmi katika tukio hilo kubwa la kihistoria ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kuelekea tukio hilo kubwa la uzinduzi, Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amefanya ziara eneo la tukio kujiridhisha na shughuli za maandalizi, lakini pia kukagua maendeleo ya ujenzi wa mradi. Fuatana nami ujionee ziara hiyo mwanzo hadi mwisho.
Kwa Wizara ya Nishati na Shirika la Umeme nchini TANESCO kwamba maandalizi ya ujenzi wa mradi wa kufua umeme wa megawati 2115 unaotokana na maporomoko ya maji ya mto Rufiji unaendelea vizuri. Na napenda nitoe taarifa kwa Watanzania kupitia waandishi wa habari kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli tarehe 26 mwezi wa 7 2019 ataweka jiwe la msingi rasmi la ujenzi wa mradi huu kwa lengo la kutekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo ya miaka 5 kufikia mwaka 2025. Utekelezaji wa mradi huu ni muhimu sana katika kujenga uchumi wa viwanda. Lengo kubwa la mradi huu pamoja na mambo mengine ni kuzalisha umeme wa kutosha wa uhakika unaotabirika na wenye gharama nafuu. Mheshimiwa Rais ataweka jiwe la msingi kama hatua ya pili kubwa. Ya kwanza ilikuwa ni kusainiwa kwa mkataba tarehe 12 Desemba mwaka 2018, yani mwaka jana, na hatua hii ni ya pili kuanza safari sasa ya ukamilishaji wa mradi mkubwa wa kielelezo na kimkakati katika taifa letu. Ndugu wananchi, napenda kuchukua nafasi hii kuwaalika Watanzania wote waweze kushiriki na Mheshimiwa Rais katika hatua ya kuweka jiwe la msingi. Nichukue nafasi hii kuomba wananchi kupitia wakuu wa mikoa ya Morogoro na Pwani kuwaalika wananchi wao kwa vile karibu na mradi kufika siku ya tukio. Lakini niseme Watanzania wote wanaalikwa ili waweze kufika eneo hili. Eneo la mradi wa mto Rufiji liko umbali wa kilomita 350 kutoka Dar es Salaam na umbali wa kilomita 206 kutoka Morogoro mjini. Kwa Watanzania mnaweza mkafika kwa njia yoyote ile. Njia ziko tatu za kufika kwenye eneo la tukio. Njia ya kwanza ni ya kutoka Morogoro kupitia Matombo, umbali wa kilomita 206. Njia ya pili kutoka Ubena Zomozi kupita Ngerengere kuja mpaka Kisaki, umbali wa kilomita 261, na njia ya tatu ni kutoka Mbagala kupitia Kibiti hadi Mroka hadi Matemere kuingia kwenye hifadhi, umbali wa kilomita 290 hadi 300. Na njia ya nne ni kupita kwa njia ya ndege ili uweze kufika umbali wa nusu saa au dakika 45 kutoka Dar es Salaam kufika eneo la tukio. Baada ya kusema hayo, ningependa niwashukuru Watanzania wote, tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu kwa umahiri mkubwa ya utekelezaji wa mradi huu. Kwa niaba ya Wizara ya Nishati kupitia Shirika la Umeme nchini TANESCO, nataka tuhakikishie Watanzania kwamba mradi utatekelezeka kwa wakati na upo uwezekano wa kuokoa walau mwezi mmoja wakati wa ukamilikaji wa mkataba wake. Lengo la wizara na serikali ni kuhakikisha mradi unatekelezwa kwa wakati, kwa weledi na kwa nidhamu kubwa ili kutimiza lengo la taifa la kujenga uchumi wa viwanda. Manufaa makubwa mengine yatatoa ajira. Mpaka sasa mradi huu umeshaajiri Watanzania 600 wakati wa ujenzi wa hatua za kwanza, na utakapofika kwenye piki ya ujenzi wake itaweza kuajiri Watanzania 6,000 na zaidi. Yako manufaa mengi. Wakati wa matayarisho, vijiji 22 vimeshawekewa umeme katika mikoa miwili ya Pwani na Morogoro, na bado mradi utakapoanza kutekelezwa baada ya kujenga njia za kusafirisha umeme, vijiji 37 nao vitapitiwa umeme. Manufaa mengine ni kwamba itakuza utalii, kwa sababu bwawa linalojengwa ni la kimataifa, ni kati ya mabwawa 70 duniani kwa ukubwa. Kwa hivyo itavutia utalii. Na katika hili nichukue nafasi kuomba Watanzania, wakati watalii hawajaanza kuja kutalii, tuanze sisi kuanza kutalii hata wakati wa ujenzi wa mradi wenyewe. Lakini pia utakuza sana shughuli za uvuvi na kilimo cha umwagiliaji. Na mara nyingi unapokuwa na kilimo itakuwa miji karibu na maeneo ya mradi. Yako manufaa mengi, lakini kubwa ni kuwa na umeme wa kutosha, na ambapo baadaye tunaweza hata kuanza kuwauzia wenzetu wa jirani.
Lakini utaweza kutosha kusambaza karibu vijiji vyote 12,268 na wananchi kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, nawakaribisheni sana, karibuni sana. Asanteni kwa kusikiliza.
Imeandaliwa na kuletwa kwenu na Kitengo cha Mawasiliano Serikalini, Wizara ya Nishati.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu.